Okay, ni Dr. Kuboja hapa. Karibu kama ndio mara yako ya kwanza unaingia katika channel yangu. Siku ya leo nataka kuongelea tofauti kati ya nguvu za kiume na kuwahi kumaliza wakati wa tendo. Hawa ni watu wawili tofauti, japokuwa watu wengi huwa wanashindwa kutofautisha hivi vitu. Kuna tofauti kubwa kati ya mwanaume ambaye ana shida ya nguvu za kiume na mwanaume ambaye anayeweza kumaliza, anayewahi kumaliza. Tofauti yao hapa ni ipi? Tunaposema erectile dysfunction, maana yake ni yule mwanaume ambaye hawezi kabisa kusimamisha uume wake. Lakini tunaposema premature ejaculation, maana yake ni yule mwanaume ambaye anawahi kumaliza katikati ya tendo, kabla mwanamke hajafika katika kile anachokihitaji, yeye anawahi kumaliza kabla ya muda huo. Kwa hiyo hawa ni watu wawili tofauti kabisa. Kwa hiyo tunaposema mwanaume ambaye ana shida ya nguvu za kiume, ni aidha yule ambaye amezaliwa na tatizo hawezi kabisa kusimamisha, au yule ambaye aliyekuwa vizuri kutokana na changamoto mbalimbali za kiafya imepelekea yeye kushindwa kabisa kusimamisha uume wake. Yaani mwanaume wa aina hii hata afanye vipi, hata amuone mwanamke hapo hana nguo, yeye hawezi kabisa kusimamisha uume wake. Huyu tunasema ni mwanaume ambaye ana shida ya nguvu za kiume. Lakini yule ambaye anaweza akasimamisha vizuri na akafanikiwa kuweza kumuingilia mwanamke vizuri, maana yake huyu ni mwanaume ambaye yeye hana shida ya nguvu za kiume, ila ana shida katika mishipa yake ambayo inayomsaidia kuhimili tendo la ndoa kwa muda mrefu, na katika mishipa hiyo imelegea, hali inayompelekea yeye kuwahi sana kumaliza. Ndio yule mwanaume ambaye ndani ya dakika moja, dakika mbili tayari ameshamwaga mbegu zake za kiume na tayari hawezi kuendelea na tendo. Sasa kama unatazama video hii na wewe unapitia hii changamoto, hata tunaposema shida ya nguvu za kiume, inawezekana huwezi kabisa kusimamisha. Tatizo hili linatibika. Kuna mambo mengi ambayo yanaweza yakawa yamesababishwa na tatizo hili. Nimeshaelezea katika video za nyuma, hapa nitaelezea kwa ufupi tu, ikiwemo cha kwanza kabisa ni sababu za kibiolojia. Huenda kuwa ni matatizo ya kiafya ambayo umewahi kukutana nayo kwa nyuma, aidha umewahi kuugua maradhi ambayo yakapelekea wewe kupata hili tatizo. Lakini sababu ya pili ni matatizo ya kisaikolojia ambayo yamepelekea wewe kabisa kupoteza hisia zako, maana yake network au mfumo wako mzima wa uzazi hauwezi kufanya kazi. Tatizo kama hili tunaweza tukakusaidia na ukarudi katika muhimili wako. Lakini sasa wale ambao wanawahi sana kumaliza wakati wa tendo, hawa sasa ndio wengi ambao tunategemea mwisho wa siku tuweze kuwasaidia pia. Kama wewe ni mwanaume pia unawahi sana kumaliza wakati wa tendo, nawe pia matibabu yako pia yako tofauti na yule ambaye yeye hawezi kabisa kusimamisha uume. Sasa kama una changamoto kama hii, nitafute niweze kusaidia. Mimi napatikana mkoa wa Mbeya. Kama uko mkoani, popote pale ulipo, ninatuma matibabu yangu kwa njia ya mabasi na yanakufikia. Dr. Kuboja nafanya kazi zangu kwa uaminifu, siko kama matapeli wa mtandaoni wao wengine mnaowafikiria. Kama umeshawahi kutapeliwa huko mtandaoni, ni hao wengine. Dr. Kuboja nimeanza kuweka video zangu hapa katika channel yangu mwaka 2020 na mpaka leo masomo yangu yako hapa. Kwa hiyo nitakiwa ujue kutofautisha kati ya watu wa mfanyabiashara na mtaalamu. Mimi ni mtaalamu ambaye nimebobea katika haya masuala, lakini pia nimesomea katika haya masuala. Nipo hapa kwa ajili ya kuweza kusaidia. Kama unapitia changamoto hiyo, tuwasiliane kupitia namba ifuatayo 0765493645. Naomba nirudie 0765493645. Namba hiyo pia ipo WhatsApp, unaweza ukanicheki WhatsApp, japokuwa huwa napenda zaidi mtu anipigie kuliko kunitumia message ya kawaida. Naitwa Dr. Kuboja. Kama ndio mara yako ya kwanza, tafadhali bonyeza button nyekundu hapo, subscribe ama jisajili, ili pindi nitakapoweka video nyingine usikose. Bye bye, nikutakie siku njema.